Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And I create awareness of what happens in the Middle East. Sometimes I do help those ladies who are stuck in the Middle East. And today I have the case of Asha Muhammad. Anatoka kwa agency yake ya Kenya inaitwa Koboli Agency, and her office in Saudi Arabia is called Zones of Project Saudi Office, that is recruitment office. I'm going to share their numbers on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So huyu mwanadada anaitwa Asha anatishiwa kuuawa kila siku. Bosi wake wanamwambia aage familia yake, kama atarudi Kenya ni wakati atakuwa kwa sanduku. Huyu mwanadada, she reached me out, ikafikia agent wake wa Koboli Agency, akasema atamsaidia, of which hakuna kitu ilifanyika. So huyu mwanadada, kitu inamfanya uawe ni kwa sababu aliomba, kuomba, kuswali tu, aliswali kwa nyumba ya boss na haikuwa, ilikuwa against sheria ya hiyo nyumba. Sasa huyu msichana kila siku ni kupigwa na anaambiwa aage familia yake. Anytime nakuja hapa kuongea kitu ya mtu anataka kuuawa, we don't joke here. Tuko na past experience ya watu wameambiwa waage familia yake na wakauawa. Nikisikia mtu anaambiwa aage familia yake ati atarudi kwa sanduku nyumbani kwao, nakumbuka kesi ya Mwanahamisi Ndoro. Mwanahamisi aliambiwa aage watoto wake na hiyo maneno ikaisha na akauawa, na wasichana walikuwa pale wakalipwa pesa wakakanyagililia, lakini wakati waliona mambo imekuwa mbaya wakaanza kuniambia sasa, like mom, huyu alilipwa 500 riyals. Hatutaki watu wengine waende wakuwe brainwashed na mabosesi wanyama wawalipe pesa wakati watu wengine wanauawa wanyamazie. Now that huyu msichana amekuja wazi na akasema anataka kuuawa, ni kitu agent wake anajua, na agent wake alikuwa anasema ofisi yao ni mzuri, itamsikiza imtoe. Huyu msichana anapigwa na kulazimishwa aage familia yake. Nataka kushare namba ya huyo boss kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ukipata time unafika pale, I'm going to share the number of the boss. Tukifanya rescuing mission, tunatafuta huyo boss tumuulize anataka nini. Because huyu msichana hatutakubali ati sasa auawe tu hivyo, na ni mtu amebakisha 3 months amalize. Ule mwingine aliuawa kama amebakisha 1 month. Ati ninamuuliza kwa nini wanataka kukuua? Ati kwa sababu aliomba. Kwani nani hawezi omba Mungu? Nani hawezi omba Mungu? Nani hawezi omba Mungu? Si Mungu ndiye ametupa uhai. Na kama wako wanataka mtu anaomba kwa nyumba yao, kwa nini walimchukua? Wangempatia hizi masharti, wamwambie ukiomba. Saa atakiwi kuomba kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio ileta shida mpaka saa hizi anahangaishwa. Wanamwambia hawezi toka kwa hiyo nyumba akiwa mzima. This is an emergency na lazima tusaidie msichana wetu. I thank the Lucky Mum family because mimi mwenyewe sitaweza hii kazi. Hii kazi tumeshirikiana na my fans. Wale wenye wananisaidia kupigia au my agent simu tuwapush tuokoe huyu msichana. Mimi nachukia, I don't want to kusikia oh rest in peace. Let's say no to premature death. Kabisa tuseme nyewe watu wetu hakuna mtu anakufa. Kama boss hakutaki akuregeshe kwa ofisi. Kama hakutaki kabisa urudi nyumbani. Kuna watu wanakuhitaji nyumbani. So hatuwezi angalia huyu msichana amejieleza mpaka agent anajua, lakini hakuna kitu amefanya. Na vile nilikuwa nimeongea na huyo agent akaniambia anamsaidia, hakuna kitu alimsaidia na hata hakuongea, hata hakuna dalili yoyote ati huyo bosi ameongeleshwa amrudishe kwa ofisi ama nini. So ananiambia like mom, mimi sijui next ni nini. So siwezi kubali our own daughter mwenyewe tu akufe tu kwa mikono ya mtu kwa sababu aliomba Mungu. Tutakemea hiyo spirit mbaya, tutakemea hiyo pepo na hawezi uawa. So nataka kuwaomba tu tafadhali, fika pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, ama uingie kwa YouTube. Nitapin hizo numbers, hizo namba za boss, namba ya Koboli Agency na namba ya Zones of Project, hiyo Saudi office. Uone ni gani utapiga tuokoe maisha ya huyu msichana. She needs us. Na sisi tunamhitaji because ni dada yetu. Let's try to make this world a better place for everyone.
Hakuna mtu alizaliwa ahangaike. Everybody should work in a conducive environment.